Ugonjwa wa malaria unasalia kuwa tishio kubwa kwa wakazi wa kaunti ya Busia, huku maambukizi ya kitanda hadi asilimia 26 na viwango vya wanaoaga dunia kutokana na ugonjwa huo vikiwa ni asilimia 2. Kulingana na naibu gavana wa kaunti ya Busia ambaye pia ni kaimu waziri wa afya kwenye kaunti hiyo, Moses Mulomi, kupanda kwa ugonjwa huu hadi asilimia 26 kunasababishwa na wakazi kupuuza kutumia neti kila wanapolala usiku.
Malaria control ni mpango ambao unatakiwa kuenezwa kikamilifu, kuprevent, kutibu, na pia tunatoa madawa ya prevention. Kila hospitali iko na madawa ambayo tuna wale ambao wadau wanatusaidia. Kila mahali tuna antimalarials, kila mahali sasa tutaweka nets, na kila mahali tunataka mwananchi pia ahakikishe kuna usafi mahali yupo ili mosquitoes zisienee. Tukichukua watu 100 saa hii wa Busia na tupime malaria, tunapata karibu 26% watakuwa wako na ugonjwa. Na ikiwa ni hivyo, ni kusema ya kwamba pengine hawajisikii wako na ugonjwa, lakini wanaweza kuwa wameshaambukizwa. So because malaria expresses itself kulingana na hali ya mwili yako. Wakati umechoka, wakati hujakula vizuri, wakati umekuwa na ugonjwa mwingine, immunity yako ikienda chini, malaria pia inaenda juu juu. So ile kitu tunataka ni kupunguza overall infection level ya malaria katika wananchi wetu, kati ya watu wetu, na hiyo itatuzuia, itatupatia nafasi ya kupata uwezo wa kufanya vitu vingi.
We have over 600,000 pieces of nets, that's about 12,000 bales, that will reach to all the sub-counties where within Busia and for onward distribution to the households within Busia. This is for the purpose of an additional control effort for the malaria, which is endemic in this county.
Na miezi mitatu tangu kafyu kuwekwa na serikali baada ya kisa cha kwanza cha korona kuripotiwa humu nchini.